Marko sura ya 14. Ilikuwa siku mbili tu kabla ya sikukuu ya Pasaka na ya mikate isiyotiwa chachu. Makuhani wakuu na walimu wa sheria walikuwa wakitafuta njia ya kumtia Yesu nguvuni kwa hila wamuue. Lakini walisema,
Tusimtie nguvuni wakati wa sikukuu, watu wasije wakafanya ghasia.
Yesu alikuwa Bethania, nyumbani kwa Simoni mkoma. Alipokuwa mezani kula chakula, mama mmoja aliyekuwa na chupa ya alabasta yenye marashi ya nardo safi ya thamani kubwa alikuja akaivunja hiyo chupa, akammiminia Yesu marashi hayo kichwani. Baadhi ya watu waliokuwa hapo walikasirika, wakajisemea,
Kwa nini kupoteza ovyo marashi haya? Yangaliweza kuuzwa kwa fedha kiasi cha denari 300 wakapewa maskini.
Wakamkemea huyo mama. Lakini Yesu akawaambia,
Mwacheni, kwa nini mnamsumbua? Amenitendea jambo jema. Maskini mnao daima pamoja nanyi, mnaweza kuwasaidia wakati wowote mnaopenda. Lakini mimi sitakuwapo pamoja nanyi daima. Yeye amefanya alivyoweza. Ameupaka mwili wangu marashi kuutayarisha kwa mazishi. Na waambieni kweli, popote ulimwenguni habari njema itakapohubiriwa, kitendo hiki alichofanya kitatajwa kwa kumkumbuka yeye.
Kisha Yuda Iskarioti, mmoja wa wale 12, alikwenda kwa makuhani wakuu ili kumsaliti Yesu. Makuhani wakuu waliposikia habari hiyo, walifurahi, wakamwahidi kumpa fedha. Basi Yuda akaanza kutafuta nafasi ya kumsaliti. Siku ya kwanza ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wakati ambapo mwana-kondoo wa Pasaka huchinjwa, wanafunzi wake wakamuuliza,
Wataka tukuandalie wapi karamu ya Pasaka?
Basi Yesu akawatuma wawili wa wanafunzi wake akiwaambia,
Nendeni mjini, na humo mtakutana na mtu mmoja anayebeba mtungi wa maji. Mfuateni mpaka katika nyumba atakayoingia. Mkamwambie mwenye nyumba, Mwalimu anasema, wapi chumba changu ambamo nitakula Pasaka pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa ghorofani kilichotayarishwa na kupambwa. Tuandalieni humo.
Wanafunzi wakaondoka, wakaenda mjini, wakakuta kila kitu sawa kama Yesu alivyokuwa amewaambia. Wakaandaa karamu ya Pasaka. Ilipokuwa jioni, Yesu alifika pamoja na wanafunzi wake 12. Walipokuwa mezani wakila, Yesu alisema,
Kweli nawaambieni, mmoja wenu anayekula pamoja nami atanisaliti.
Hapo wanafunzi wake wakaanza kuhuzunika, wakamuuliza mmoja mmoja,
Je, ni mimi?
Yesu akawaambia,
Ni mmoja wenu nyinyi 12 anayechovya mkate pamoja nami katika bakuli. Kweli Mwana wa Mtu anakwenda zake kama maandiko matakatifu yanavyosema juu yake. Lakini ole wake mtu yule anayemsaliti Mwana wa Mtu. Ingalikuwa afadhali kwa mtu huyo kama hangalizaliwa.
Walipokuwa wanakula, Yesu alitoa mkate, akashukuru, akaumega na kuwapa wanafunzi wake akisema,
Toeni, huu ni mwili wangu.
Kisha akatoa kikombe, akamshukuru Mungu, akawapa. Wote wakanywa katika kikombe hicho. Akawaambia,
Hii ni damu yangu inayothibitisha agano la Mungu, damu inayomwagwa kwa ajili ya watu wengi. Kweli nawaambieni, sitakunywa tena divai ya zabibu mpaka siku ile nitakapoinywa upya katika ufalme wa Mungu.
Kisha wakaimba wimbo, wakaondoka, wakaenda katika mlima wa Mizeituni. Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Nyinyi nyote mtakuwa na mashaka nami, maana maandiko matakatifu yasema, nitampiga mchungaji, nao kondoo watatawanyika. Lakini nikishafufuka, nitawatangulieni kule Galilaya.
Petro akamwambia,
Hata kama wote watakuwa na mashaka nawe na kukuacha, mimi sitakukana kamwe.
Yesu akamwambia,
Kweli nakwambia, usiku huu kabla jogoo hajawika mara mbili, utanikana mara tatu.
Lakini Petro akasisitiza,
Hata kama ni lazima nife pamoja nawe, sitakuacha kamwe.
Wanafunzi wote pia wakasema vivyo hivyo. Basi wakafika katika bustani iliyoitwa Gethsemane. Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Kaeni hapa wakati mimi nasali.
Kisha akawachukua Petro, Yakobo na Yohane, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia,
Nina huzuni kubwa moyoni hata karibu kufa. Kaeni hapa na kukesha.
Akaenda mbele kidogo, akajitupa chini kifudifudi, akasali kwamba kama ingewezekana asipitie saa hiyo ya mateso. Akasema,
Baba yangu, kwako mambo yote yanawezekana. Uniondolee kikombe hiki, lakini isiwe kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
Kisha akarudi kwa wanafunzi wale watatu, akawakuta wamelala. Basi akamuuliza Petro,
Simoni, je, umelala? Hukuweza kukesha hata saa moja?
Kisha akawaambia,
Kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Roho inataka, lakini mwili ni dhaifu.
Akaenda kusali tena akirudia maneno yale yale. Kisha akarudi tena akawakuta wamelala. Macho yao yalikuwa yamebanwa na usingizi, hawakujua la kumjibu. Alipowajia mara ya tatu, aliwaambia,
Mnalala bado na kupumzika? Sasa imetosha. Saa imefika. Mwana wa mtu anakabidhiwa kwa watu waovu. Amkeni, twende zetu. Tazameni, yule atakayenisaliti amekaribia.
Yesu alipokuwa bado anasema, Yuda, mmoja wa wale 12, akafika pamoja na umati wa watu wenye mapanga na marungu. Watu hao walikuwa wametumwa na makuhani wakuu, walimu wa sheria na wazee. Msaliti Yuda alikuwa amewapa ishara,
Yule nitakayembusu ndiye, mkamateni na kumpeleka chini ya ulinzi.
Yuda alipofika tu, alimwendea Yesu moja kwa moja akamwambia,
Mwalimu.
Kisha akambusu. Basi hao watu wakamkamata Yesu wakamtia nguvuni. Mmoja wa wale waliokuwa wamesimama hapo pamoja na Yesu akachomoa upanga wake akampiga mtumishi wa kuhani mkuu akamkata sikio. Yesu akawaambia,
Je, mmekuja na mapanga na marungu kunikamata kana kwamba mimi ni mnyang'anyi? Kila siku nilikuwa pamoja nanyi nikifundisha hekaluni, wala hamkunikamata. Lakini sasa lazima maandiko matakatifu yatimie.
Hapo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa anamfuata Yesu akiwa amevaa shuka, nao wakajaribu kumkamata. Lakini yeye akaponyoka, akaiachilia ile shuka, akakimbia uchi. Basi wakampeleka Yesu kwa kuhani mkuu, ambapo makuhani wakuu wote, wazee na walimu wa sheria walikuwa wamekutanika. Petro alimfuata Yesu kwa mbali, akaingia ndani ya ua wa kuhani mkuu, akaketi pamoja na walinzi akiota moto. Makuhani wakuu na baraza lote wakatafuta ushahidi wa kumshtaki Yesu wapate kumuua, lakini hawakupata. Watu wengi walitoa ushahidi wa uongo juu ya Yesu, lakini ushahidi wao haukupatana. Kisha wengine walisimama wakatoa ushahidi wa uongo wakisema,
Tulimsikia mtu huyu akisema, nitaliharibu hekalu hili lililojengwa kwa mikono, na kwa siku 3 nitajenga lingine lisilojengwa kwa mikono.
Lakini hata hivyo ushahidi wao haukupatana. Basi kuhani mkuu akasimama katikati yao akamuuliza Yesu,
Je, hujibu neno? Watu hawa wanashuhudia nini dhidi yako?
Lakini yeye akakaa kimya, hakusema hata neno moja. Kuhani mkuu akamuuliza tena,
Je, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu mtukufu?
Yesu akajibu,
Naam, mimi ndiye.
Tena mtamwona Mwana wa Mtu amekaa upande wa kulia wa yule Bwana mwenye nguvu, akija katika mawingu ya mbinguni.
Hapo kuhani mkuu akararua joho lake akasema,
Tuna haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake. Nyinyi mwaonaje?
Wote wakaamua kwamba anastahili kuuawa. Basi baadhi yao wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso, wakampiga na kumwambia,
Bashiri, ni nani amekupiga?
Hata watumishi wakamchukua, wakampiga makofi. Petro alipokuwa bado chini uwani, mmoja wa watumishi wa kike wa kuhani mkuu alikuja. Alipomwona Petro akiota moto, alimtazama akamwambia,
Hata wewe ulikuwa pamoja na Yesu Mnazareti.
Lakini Petro akakana,
Sijui wala sielewi unayosema.
Kisha Petro akaondoka, akaenda nje uwani. Hapo jogoo akawika. Yule mtumishi alipomwona tena Petro, akaanza tena kuwaambia watu waliokuwa wamesimama hapo,
Mtu huyu ni mmoja wao.
Petro akakana tena. Baadaye kidogo, watu waliokuwa wamesimama hapo wakamwambia Petro,
Hakika wewe ni mmoja wao, maana wewe ni Mgalilaya.
Lakini Petro akaanza kulaani na kuapa akisema,
Mimi simjui mtu huyu mnayesema habari zake.
Hapo jogoo akawika mara ya pili. Basi Petro akakumbuka jinsi Yesu alivyokuwa amemwambia,
Kabla jogoo hajawika mara mbili, utanikana mara tatu.
Petro akabubujika machozi.